Kocha mkuu wa Simba Robert Oliveira Robertinho, raia wa Brazil, amewapa majukumu mazito wachezaji wake wawili tegemeo Pape Ousmane Sakho na Jean Baleke katika mchezo wa marudiano dhidi ya Vipers ya Uganda. Wachezaji hao walianzia benchi katika mchezo uliopita ambao Simba iliifunga Vipers bao 1-0 ugenini nchini Uganda, ukiwa ni wa kundi C la ligi ya mabingwa Afrika. Kocha huyo ameweka wazi kuwa wachezaji aliwaanzisha benchi kwa sababu ya kiufundi na kikubwa ni kuwatumia katika mchezo wa marudiano watakapocheza uwanja wa Mkapa Dar. Kocha huyo amesema kuwa kingine kilichowaweka benchi ni kwa ajili ya kuwapa mapumziko ili awatumie katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya African Sport utakaochezwa kesho kutwa Alhamisi. Aliongeza kuwa ana matumaini makubwa ya kupata ushindi katika mchezo huo kutokana na maandalizi yanayoendelea kufanywa ndani ya Simba. Sakho, Baleke, Bocco na Banda niliuanzisha benchi katika mchezo dhidi ya Vipers tulipokuwa ugenini kutokana na kuwa na mpango nao kwenye mchezo wa marudiano nyumbani dhidi ya Vipers tutakaocheza uwanja wa Mkapa. Hao nitaanza nao kwenye mechi ya kombe la FA dhidi ya African Sport, kisha watamalizana na Vipers na Mtibwa Sugar. Kumbuka mechi hizi zote zipo karibu karibu sana, ni lazima tujiweke vema. Huko kote malengo tunahitaji kufanya vizuri, na kingine hatuwezi kuichezesha timu nzima katika mechi moja. Kwanza tunahitaji kushukuru kumaliza mchezo salama. Hao ambao hawakupata nafasi sio kwamba ni wabaya, lakini tuna michezo mingine mingi muhimu zaidi mbele yetu na ratiba ni ngumu, hivyo tunahitaji kuhifadhi nguvu ya ziada katika mechi ijayo, amesema kocha huyo.